Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na kutumia tumekutana kwenye taarifa zote matokeo kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Team Zari pamoja na Zuchu. Team Zari bana wameamua kumshambulia kweli kweli Zuchu kulingana na kitu ambacho aliweza kuposti siku ya jana akimtakia Diamond Platnumz na kuandika ujumbe mrefu ambao unasema kwamba yeye pia anatamani kumzalia mtoto, yeye pia anatamani kupata mtoto na Diamond, ila tu sababu ambayo inamfanya ashindwe kumzalia Diamond ni kwa sababu Diamond hajatia ubani. Hajatia ubani kwa maana ya kwamba hajataka kumuoa. Kwa maana yake siku atakapoamua kumuoa, yani akapitisha kwamba wewe rasmi ndo mke wangu, basi Zuchu atamzalia mtoto. Ni posti ambayo kikweli imepostiwa sana kwenye peji nyingi. Kwa Team Zari pia kama wapinzani wakubwa wa mtu yoyote ambaye ana date na Diamond, wakabidi wapite na hiyo posti, wakaja kuzungumza la kwao. Acha tuone walichokiandika Team Zari, lakini pia maoni ya watu wanasema nini baada ya hiyo posti kuwa imepostiwa kwenye page ya Instagram ya hawa Team Zari, wakimwambia kwamba Zuchu naye basi amezidi. Yeye aliweza kuposti picha ikimuonyesha Zuchu yuko na Diamond Platnumz na akasema kwamba heri ya baba duniani, to my best friend, wallahi wewe ni baba bora. Pale ambapo nikikuona ukiwa na mtoto wako inanifanya mimi pia nitake mtoto, nitake moja au nitake mtoto nikiwa na wewe, ila ndio hivyo hujatia ubani she. Akamtagi pale Diamond Platnumz. Kwa hiyo ndio kitu ambacho alikiandika yeye mwanadada Zuchu. Team Zari amekuja akaposti ujumbe huo na akasema kwamba haka nako, alafu akafyonza kwamba haka nako bana, alafu wakafyonza kwa maana yake ni kama vile kanazingua sana kwa kitu ambacho kamekiandika, ndio maana waliweza kufyonza. Wasa kwamba kwa hiyo hana mimba kwa sasa hivi. Wasa kwamba da kanang'ang'ania mno. Diamond anakapiga matukio lakini bado tu kapo. Kanajitahidi kila aina, kanajitahidi kila namna kaweze kubaki na Diamond. Lakini Diamond ameshakachoka, matukio ni mengi ila kukubali kwamba kameshaachwa akakubali. Wasa kwamba CEO wa king'ang'anizi, wasa kwamba ubani which, ubani who, ubani where, wewe utabaki hivyo hivyo, utatumika miaka yote. Kwamba wewe ubani ambao unafikiria utakuja Diamond atie ubani, sio leo, sio kesho, labda ni miaka 40 mbele ndio kitu kama hicho kitakuja kifanyike. Lakini kama unafikiria ubani sahihi, hicho kitu sahau kabisa. Wewe mwingine akasema kwamba ila Zuchu kaamua kukomaa, hakuna mtoto bila ndoa. Yaani hawezi kumzalia Diamond bila ndoa. Mimi nampongeza kiukweli, ni jambo ambalo kaliamua. Yeye hawezi kuzaa mtoto mpaka Diamond aweze kumuoa. Kwa amejifunza kwa wanawake wengine ambao wamepita, ambao wamezaa na Diamond bila ndoa. So yeye akasema kwamba hapana, mimi siwezi kuzaa mtoto bila ndoa Diamond, bora uniue, bora tubaki hivi hivi. Wasi kwamba mpaka raha akaze hivyo hivyo. Wasema da kuna wana hatujapostiwa, inauma sana kwa kweli. Yaani una mwanamke ambaye unampenda, unamtimizia kila kitu na una mtoto naye, lakini hajakuposti. Kwa wajuba wanalilia kupostiwa bana. Wanatamani wapostiwe na wao pia waweze kutakiwa heri ya kina baba duniani, lakini ndio hivyo hawajapostiwa. Wewe anasema kwamba hakuna mwanamke asitotamani kuolewa, wewe mwenyewe unatamani kuolewa. Hakuna baya, hata wewe unatamani pia. Nasema na Diamond ana force kuzaliwa ngoma draw. Wasa kwamba mmeamka leo lakini. Wasa kwamba Zuchu ni kiboko japo aishi majini, naomba mnifollow na mimi. Wasa kwamba shida ni kwamba Diamond tayari ana watoto wa kike na wa kiume, labda kama atamzalia Almasi, lakini vinginevyo kama utakaza basi na yeye usitegemee atazaa na wewe. Kitu ambacho kakisema huyu huenda kikawa na mantiki, kikawa na maana kabisa, kwa sababu Diamond sio tena kwamba ni mtu ambaye anatamani kupata mtoto kwamba eti oh, mara mtoto sasa hivi mimi sina, mara hapana, watoto yupo nao. Kwa hiyo hana haraka na watoto, ana watoto kama watano kama sio sita. Tukianza na Tiffah, Nillan, Naseeb Junior, Dylan, lakini pia kuna wale watoto ambao Alisema amezaa na mwanamke ambaye tayari yule mwanamke ameshaolewa. Umeona, lakini yeye anahesabu ni watoto wake, huenda kwenye mirathi pia wakawa wameshaandikwa. Kwa hiyo Zuchu ndo yeye ana kazi. Kwa hiyo unaweza kusema kwamba hadi ndoa, lakini mwamba atafikirie kuzaa mtoto kwa sababu tayari watoto yupo nao. Kama angekuwa na shauku ya kuzaa basi angekuwa ameshafunga ndoa na wewe. Sasa hivi takriban miaka 4 kama sio mitatu mpo kwenye mahusiano. Basi kwamba Diamond kabisa haja muoe Zuchu, yaani mimi nakufa. Zuchu aendelee tu kupambana na hali yake, yeye asitegemee kuolewa na hivi karibuni, apambane na maisha yake tu, ajitafute kwa namna nyingine, ila sio kuforce kuolewa na Diamond. Wasema Zuchu kamua kukomaa kwelikweli. Basi kwamba yani mimi kana kela sasa, kama unampenda hivyo kwa nini unaanza tena kuleta masharti? Utabaki hivyo hivyo, baki hivyo hivyo, utakuja kujuta baadaye pale ambapo ataamua kukuacha na akaolewa na mtu mwingine. That's the point. Kwamba wewe endelea kung'ang'ania hivyo hivyo, alafu baadaye uanze kujuta na kusema kwamba ningejua ningekubali tu kumzalia Diamond, huenda tungebaki kuwa karibu. Lakini siku na siku inakuja kufikia anakuacha, haumuolewi, kwa mambo yanakuwa ni hovyo hovyo, inakuwa ni vagravant. Kwa hiyo lazima kidogo wanamwambia ajiongeze, ajiongeze asije kujuta baadaye. Walimwengu wanatoa ushauri wa hapa na pale kuhusiana na Zuchu, kuonyesha kwamba kamsimamo fulani hivi yeye hataki kuzaa na Diamond mpaka aweze kufunga ndoa. Wewe sijui unamshauri nini dada yetu Zuchu kwa Diamond kwamba je, amzalie tu au ndo aendelee kusubiria ndoa, aendelee kusubiri mpaka Diamond atakapoamua kumbrace kwamba bana yeye nataka tufunge ndoa mimi na wewe. Tuendelee kusubiri kwa sababu pia huwezi jua wana mikakati gani, wakikutana wanaongea yapi, unajua zile. Kwa hiyo acha tuone, huenda akawa ni mwanamke ambaye atabahatika kufunga ndoa na Diamond Platnumz. Wewe sijui una maoni gani, wewe comment yako hapo chini sio nayo. Lakini kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii pendwa 2GETHER Online, basi mimi nakuomba usisahau kusubscribe kwa kugusa maandishi yaliyoandikwa subscribe, baada tukia makengele na kugusa mara moja kwa taarifa nyingi zaidi. Mimi Kelly, Mr. Wako wa kila siku.